Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, ni ipi hukumu ya mtu ambaye kwamba amefuturu akiwa nadhani jua limezama kumbe bado halijazama, au amefungua akiwa nadhani jua limezama kisha baada yake akatabaini kwamba halikuzama? Taban mtu ambaye kwamba amefuturu akiwa yuadhani kwamba jua lishazama, kisha baada ya muda mara akaliona limechomoza, kumbe ni mawingu tu alikuwa amelizuia. Mtu kama huyo hukumu yake ni nini? Hukumu yake ni kwamba hiyo somu yake haijaswihi na ni wajib ailipe siku kama hiyo. Mtu ambaye kwamba amefuturu akiwa yuadhani jua limezama, kisha baada yake mara akaliona au akapata uhakika kwamba lilikuwa halikuzama muda ule ambao kwamba alifuturu, somu kama hiyo haijaswihi na inabidi ailipe siku kama hiyo. Imekuja katika Sahihu al-Bukhari katika mlango ambao kwamba unaosema babu idha aftara fi ramadhana thumma tala'at ash-shamsu. Huu ni mlango ambao kwamba mtu akifuturu Ramadhani kisha jua likachomoza. Asema al-Imam al-Bukhari baada ya sanad, an Fatimata an Asmaa binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhuma, kutoka Fatima kutoka Asma binti Abi Bakr qalat, amesema aftarna ala ahdi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama yawma ghaimin, tulifungua zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama siku ambayo kwamba ilikuwa ina mawingu. Thumma talaat ash-shamsu, kisha jua likachomoza. Najua mara nyingine ukiwa na mawingu mara waweza kuona kabisa ni usiku ushaingia, ushaona, kumbe ni jua lile bado halijazama, lakini limezuiwa na mawingu, wao na kiza, kumbe bado. Kwa hivyo asema walifuturu thumma talaat ash-shamsu, kisha jua likachomoza. Maana yake bado jua halijazama, bado ni mchana wa Ramadhani. Qila li Hisham, Hisham akaambiwa fa umiru bilqada'i, wakaamrishwa kulipa. Qala la budda min qada'i, akasema hakuna budi ya kulipa. La budda min alqada'i, hakuna budi ya kulipa. Maana yake somo kama hiyo ni lazima ilipwe. Hiyo ndio alfiqhu alislam. Na bilmunasaba, kushauriwi Muislamu kufuturu mapema, kufungua mapema kabla temu hazijaingia. Lazima uhakikishe muda umeingia. Thumma atimmu siyama ila al-layl, Mwenyezi Mungu amesema kisha timizeni somo mpaka usiku. Lazima uhakikishe usiku umeingia, muda umeingia sawa sawa, ndio ufungue. Sio jua limepotea tu kwenye nyumba yako umeketi wewe hulioni, tuko vizuri sana, waona tayari ushafika wakati wa kufuturu. La, lazima jua lizame sawa sawa, lazima muda uingie sawa sawa ndio ufuturu. Na nashauri watu kuwa na zile time ambazo kwamba zilizopangwa, zile kalenda zile, kwamba siku fulani ni time fulani ya magharibi, siku fulani siku kadhaa, kwa sababu wako baadhi ya waadhini wao huadhini tu wakiona jua limepotea tu hapa halioni, hata kama bado halijazama tayari wapanda kuadhini. Wako muadhinuna kama hawa. Kwa hivyo mimi nashauri watu hao na zile kalenda. Tena baadhi yao wanena zile kalenda, mfano ikikwambia leo muda wa kufuturu ni saa 12 mathalan dakika 35, ongeza dakika 15 mbele yake. Ukiambia mathalan dakika 25, ongeza dakika 15 mbele yake ihtiyatan, ili kujitoa katika shaka, ili kujitoa katika matatizo ya kutokusihi ibada yako ya somo. Sasa mtu umeketi masaa yote kweli kuanzia asubuhi, dakika 15 peke yake za kushinda kwa ajili ya kukamilisha somo yako sawa sawa. Wallahu a'lam.